Waislamu, kujeni munifuate, maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima, ndiyo njia iliyonyooka. Twende vitu.
Hadithi ya baba wa mapaka Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah SUW amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kwenu mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu,
Inasemaje? Amesemaje Muhammadi? Maliza. Ate nani? Kumbe nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa nani?
mwa Yesu Kristo,
Ambaye Yesu ndiye njia, kweli na nini?
na uzima,
Anaambia Waislamu mfuate Yesu ni njia ya kweli na bado wanabisha hawa watoto wadogo hawa.
na uzima. Ukiona anapiga kelele jua dawa imefika.
Ukijua anapiga kelele jua anasema tiandika. Mimi niandike hoja zako, niandike za nini? Mimi niandike vitu zako za nini? Mimi ni baba yangu. Wanafikiri mimi nikiwa na kalamu. Wewe mnyinyi weupe, hakuna kitu mnaongea yenye sijui.
Wangetafuta walimu toka Uganda.
Sasa nauliza wewe Yesu, kwa sababu wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Wakristo ni wengi, Mkristo ni mmoja. Sasa Wakristo hawa wenye wako Busia hawafai kuwa na wasiwasi. Kwa nini? Galatia 3:29 inasemaje?
Inasema, na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi, na warithi sawa sawa na ahadi.
Ati nini? Sio Waislamu na nini? Kumbe wanaorithi ahadi ya Ibrahimu wanaitwaje?
Wakristo, Wakristo
Wanaitwaje? Kwa hivyo Wakristo ndio watarithi ahadi ya nani?
ya Ibrahim
Na Ibrahimu ni baba wa, na Ibrahimu ni baba wa.
wa imani, imani,
Kama Ibrahimu ni baba wa imani na watakaorithi ahadi yake ni Wakristo, basi Ibrahimu imani yake gani?
Mkristo.
Nitakugoja na kelele yako hapa, nyuma yako itafuata kobora hujawahi sikia, na kupigilia msumari wa inchi 9. Akaja akasema, hey, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Hayo maneno yote ametoa ndani ya Qur'ani. Sasa mimi nauliza, Qur'ani inatosha? Qur'ani isungumuzie mambo ya Ibrahimu, isungumuzie mambo ya Musa? Qur'ani 87:19
87.
19
Inasema hivi katika 87:19 kitabu inasema hivi katika aya yake ya 16, vitabu vya
19 Qur'an inasemaje? Kumbe kuna vitabu vya nani na vingine?
Ibrahim na Musa
Kumbe kuna vitabu vya Ibrahimu na kuna vitabu vya Musa na wengineo, sawa?
ndiyo
Kitabu cha Qur'ani cha nani?
cha Muhammadi
Wewe ongelea Muhammad kwa Qur'ani. Ibrahimu ana vitabu vyake, Musa ana vitabu vyake. Wewe umekuja hapo tuna kanzo empty, hujakuja na vitabu. Kuja na vitabu vya Ibrahimu. Tusomee Ibrahimu Muislamu kwa kitabu yake. Tusomee Musa Muislamu kwa kitabu yake. Usitusomee kwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Muhammad. Na Muhammad alifanyaje? Naomba unichukulie Biblia ya Kiafrika.
niko nayo.
Ukurasa wa 2216. Hii dini ya Uislamu yenye inataka manabii wote wakuwe wa dini hiyo, nani mwanzilishi? Soma.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
Uislamu. Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na mtume,
iliyoanzishwa. Hata iliyofanyaje?
iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu Muhammadi,
Nani? Nani? Kumbe Uislamu nani alianzisha?
Muhammadi,
Kumbe Uislamu nani alianzisha?
Muhammadi
Kumbe Uislamu ni dini ya nani?
ya mtoto wa Abdallah.
Ni dini ya Muhammadi. Mnatuletea dini ya Muhammadi kwa ya Mungu. Dini ya Muhammad mnatuletea iwe ya Mungu. Muhammad mwenyewe ameanzisha dini, akaanza kuipigia debe. 3:19 Qur'ani.
Sema
Sema Muhammad.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu
Ni nani? Kumbe Muhammad anapigia Uislamu iwe dini ya nani?
ya Mungu,
Hakuna mahali Mungu anasema Uislamu dini yangu. Hakuna.
na hakuna neno haki.
Hiyo hata wameongeza. Sasa hiyo ni ya kwamba Muhammad anapigia debe dini yake. Naomba mko na mashehe hapo msaidiane. Andiko moja Kwenye kitabu kingine cha nabii except Qurani kinasema jina Uislamu. Muhammad ndiye alileta Uislamu. Naomba Daudi ana Zaburi, Yesu ana Injili, Musa ana Torati. Naomba katika vitabu hizo ziseme Musa ni Muislamu, Daudi ni Muislamu, Yesu ni Muislamu. Sio hii kitabu peke yake. 19:15 Kumbukumbu ya Torati.
Inasema shahidi mmoja asimuinukie mtu kwa neno lolote,
Shahidi mmoja, shahidi mmoja Muhammad na Qurani yake. Asikuinu.
asimuinukie mtu kwa neno lolote au kwa kosa akosa yoyote, na jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili,
Maliza. Twende. Jambo lithibitishwe kwa vinywa vya dini.
mashahidi wawili au watatu.
Au usikuje kutuletea Uislamu na kitabu moja. Leta vitabu, beba. Misikiti iko hapa karibu, endea vitabu. Kuja soma. Kitabu cha Daudi, Daudi ni Muislamu. Kitabu cha Musa, Musa ni Muislamu. Kitabu cha Yesu, Yesu ni Muislamu. Lakini hii maneno yako ya Muhammad peke yake hii. Hii maneno ya Muhammad Qurani peke yake. Wakristo mtakubali? Mtakubali hii maneno ya Muhammad peke yake? Shahidi mmoja peke yake atuambia hata manabii walikuwa Waislamu. Hiyo ni hadithi ya Abu Nuwasi jameni. Sasa mimi nauliza sasa, Muislamu wa kwanza duniani nani? Naomba uchukue maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18. Mwenye kuandika alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, sio wazimu. Ni mtu aliye na akili timamu, tena mwenye cheo katika Uislamu. Anasema Muislamu wa kwanza nani? Kwanza Muislamu wa kwanza ni mwanamke.
Inasema Muislamu wa awali kabisa,
Inasemaje? Muislamu wa awali kabisa
yani Muislamu wa kwanza kabisa ni mwanamke.
ni nani? Kumbe Muislamu wa kwanza nani?
Mwanamke.
Sasa kitu ambaye mwanamke ndiye Muislamu wa kwanza, tena ukuje kutuambia ati Musa ni Muislamu? Jameni, inna lillahi, huo ni msiba bana.
Wa inna ilaihi rajiun. Ni kama kuanguka na gari salga.
Yani mimi leo nawahurumia Waislamu. Waislamu kwa kweli, kwa kuangalia mambo ya dini mko mbele sana, lakini dini yenu ya uongo. Shehe, usiende, vumilia tu, vumilia, vumilia tu, vumilia. Sasa ninauliza Qur'ani sasa, hebu nisaidie hii Qur'ani tafsiri ya Barwani 16:125. Mimi naomba pia leo hawa mabwana wapigane na Qur'ani, sio mimi. Mimi natumia vitabu, nyinyi tumieni maneno. Unajua kuna hoja na comedy, ni vitu mbili tofauti. Wewe unaweza tumia comedy, usitumie hoja. Tumia hoja, wachana na comedy. Soma andiko.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia,
Muhammad anaambia Waislamu, mjadiliane na watu wa dini zilizofanyaje?
zilizotangulia
Hizo dini zilizotangulia ni gani?
katika watu wa Biblia
Kumbe watu wa Biblia dini yao ilifanyaje?
ilitangulia, yani hii ni Qur'ani ndiyo iko kwa mtandao,
Ni kitabu gani nasoma? Ni Qur'ani. Inasema kuna dini zilifanyaje?
zilizotangulia.
Na huyu na kanzo yake anasema ati Ukristo si dini. Sasa kati ya Qur'ani na hawa watoto nani anasema kweli jameni? Hata nyinyi mashehe kwa kweli.
Haya ijaisha mwalimu.
Malizia.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Twende. Wanaitwaje? Yani na Wakristo Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Qur'ani. Mimi sijaandika Qur'ani. Kuja useme basi Wakristo hawakutangulia. Tuone unafiki wako sasa. Mwalimu wangu, sasa tunauliza Wakristo sasa wanahitaji waende wakule pilau, wastarehe, maana wako katika njia iliyo sahihi.
Niko
Petero wa kwanza 4:16.
Petero wa kwanza 4:16.
Mimi leo kama ningekuwa ni Muislamu, ningeweka kofia mfuko alafu nitoe kanzu.
Huyo mzee anaona jahazi inazama, inabidi aende.
Si nimeona, si nimeshajua hiyo.
Inasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, ni Mkristo, ni Mkristo, asioni haya, bali amtukuze Mungu katika
Hey, ikiwa kwa sababu ni nani? Ate kwa sababu ni nani? Maliza. Katika jina hilo. Hilo ni jina la kumtukuza Mungu. Ukiitwa Mkristo Ukiitwa Muislamu kuna hasara. Hasara gani? 22:72 Qur'ani.
22:72.
Qur'ani.
Mtoto akililia wembe mpe mkate.
Hata wacha nikuambie Paulo, hata ninawasamehea mimi. Sitaki kwenda wanavyoenda, lakini tukienda kwa step nyingine ndio watapata cha mtamakuni. Ngoja tuende vitu.
22:72. Kitabu cha Qur'ani inasema hivi, na wanaposomewa aya zetu, Inasema hivi, wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu.
Salamka mchuzi wake. Kumbe Waislamu wako kwa ate wako kwa ate wako kwa Ndugu zangu, kujeni kwa Yesu.
hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa.
Hata kuna jamaa mwingine ako pale Muislamu anasema, "Hey, ni hivyo. Ni hivyo." Sasa mwingine aliyesilimishwa na Muhammad, sasa maneno ikaharibika kabisa. Sura ya majini.
72.
Sura ya 72.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni.
Twende.
Faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa Kundi moja la mapepo lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu Inaongoza katika uongofu.
Sema. nini? Majini inafanyaje? Kwa hivyo Kumbe majini wakaamini nini?
tumeiamini. Wala Qur'ani.
Wakawa wana wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo hiyo dini, ndugu zangu, majini wako ndani, wachaneni nayo, kujeni kwa Yesu mpate uzima wa milele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mambo yako vizuri. Kwa hivyo dakika 20 20 pande zote mbili, walimu wamefikisha ujumbe, na ndio bado kauli ni ile ile, mwenye akili dalili zinamtosha kuelewa hapa kuna urongo, hapa kuna ukweli. Kwa hivyo walimu wameshafikisha ujumbe katika awamu ya kwanza. Sasa ni awamu ya pili kuchunguza huyu kazungumza vipi, ako sahihi au vipi. Kwa hivyo naomba nimpishe mwalimu wa Kiislamu moja kwa moja aweze kupeleka vile vile somo lake ndani ya dakika 10. Asante.
Haya, asante bwana mwenyekiti. Mimi nimefurahi sana kwa sababu challenge yote niliyompatia na nikampatia leakage aje atufundishe. Sijaona hata akisema kwenye Biblia nzima kwamba nabii huyu alikuwa Mkristo. Mimi nimetoa manabii wengi tu, nikamwambia atoe moja tu. Yeye alichokuja kufanya, oh, Waislamu, Muislamu wa kwanza mwanamke. Kweli Maka mtu wa kwanza ambaye alisilimu ni Bi Khadija ambaye mke wa Mtume. Ulikuwa unataka Mtume asimuhubirie kwanza mke wake aende kwa mtu mwingine? Mtume anamheshimu mke wake, ndio mahaba ya Uislamu. Tunawapenda wake zetu, tunaanza na wao number one, ndio katika maisha yetu, alafu tunaenda kwa watu wengine. Nyinyi mnachuki nao kwanza, mnawaacha waangamie, mnakwenda kwa wengine. Tumieni hii, ni bure. Akasema oh, kundi moja la majini liliamini Qur'ani likakubali kwa Qur'ani. Mimi nikamshangaa huyu bwana anasoma Biblia vipi? Mbona haoni kwenye Biblia 10:17 Luka?
10.
Yaani anashangaa Biblia majini kuamini. Ndio maana hata kwenye Biblia unaona kuna mapepo wengine chafu ambao hawataki kuamini na kuna mapepo wengine ambao wanaamini. Sikiliza wanaoamini 10:17 Luka.
Tatizo la kusoma Qur'ani kabla ya kumaliza Biblia ndio hiyo.
Ndio hiyo shida sasa.
Inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha.
Wale wanafunzi 70 walirudi kwa furaha kwa Bwana Yesu, ndio
wakisema Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana Yesu, hata majini Mbona wanamwamini Yesu? Mnaniangalia Tatizo tu.
na wanampa heshima.
Mimi namshangaa Anapokuja kusema oh, Waislamu usishindane na Muislamu.
wanajua ukali. takbir, Usipige makofi Muislamu.
Waislamu takbir.
Allah.
Akasema oh, Qur'ani inasema kuna Wakristo ni wa mwanzo, Waislamu ni wa mwisho. Sisi hatukatai. Biblia inasemaje? Luka 9:37. Twende vitu.
Nishafika 9:37, kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake.
Soma moja kwa moja.
Inasema hivi.
Anza 35.
35 inasema.
Ndio.
35.
Safi.
Inasema ketini chini.
Ndio.
Akaketi chini akawaita wale thenashara.
Yesu anawaita wale wanafunzi wake wote.
Akawaambia.
Akawaambia sikilizeni.
Nasema mtu atakayekuwa wa kwanza,
Akawaambia yule ambaye atakuwa wa kwanza kama Wakristo, kama Dasha, siku ya Kiyama anakuwa wa mwisho.
yule atakuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote.
Sasa nyendeleeni, sisi hatuna shida, kumbe si wa mwisho, tutakuwa wa kwanza sasa. Nyinyi wa mwanzo mnakuwa wa mwisho. Mbona kuna shida? Sisi hatukatai.
Hawasomi Biblia, hiyo ndo shida.
Ndio raha yetu sisi, tunakuja kuwarekebisha tu pale ambapo wanapiga piga, wanaanza kusema oh, alichokuja kunishangaza, oh, sijui Wakristo sisi ni uzao wa Ibrahimu. Nani kakwambia jamani? Hebu soma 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 pastor, ukurasa 13.
Naam,
Hebu Wakristo uzao wao nani? Sio Ibrahimu kabisa.
inasema ukurasa wa 10, ukurasa wa 13.
13. Uzao wa Kristo unatoka wapi? Sikiliza.
Ametaka mwenyewe,
Mimi nashukuru kitu moja leo. Pastor amesema wao ni Wakristo, lakini ukitafuta Ukristo hakuna.
hakuna kabisa.
Kwa hivyo nyinyi msiseme tena nyinyi dini yenu ni Ukristo.
Amesema
Nyinyi msikubali kabisa, Ukristo sio dini, ni chama ya wazungu.
ukifuata Ukristo uendi peponi, na pasta amekubali.
Unaenda motoni na sio tafadhali. Soma.
Inasema Wakristo wa leo,
Ndio. Wakristo wa leo kina Dasha, Wakristo wa leo
Wakristo wa leo ni uzao wa Paulo.
ni uzao wa Paulo, sio Ibrahimu. Endelea. Soma baba.
Mwenyekiti, Mike, sikia.
Sasa vipi tena Mike, mnafanyaje?
Sijui mbona wanazima zima mic. Nini mbaya pastor, unataka kutufukuza kwani? Ama tumechoma sana? Tunamaliza sadaka nini? Angalia sasa.
Acha atengeneze nyingine.
Alikuwa anashughulika na wafuasi wa nje, sasa kumbe mambo yake yenyewe inazimika zimika.
Maskini wa mwisho.
Da. Akasema hakuna time inaendelea.
Sasa tunaongojea mweke au tunaendeleaje?
Inakatakata hii.
Haya, endelea. Tunaendelea. Soma 10.
Inasema Wakristo wa leo ni uzao wa Paulo, wala hatuna baba mwingine zaidi yake,
Ndio. Ehe. Wala Wakristo hamna baba mwingine zaidi ya Paulo.
kwa sababu yeye ndiye aliyetuzaa sisi Wakristo kwa njia ya neno,
Yeye Paulo ndiyo aliyewazaa kwa njia ya neno. Endelea.
nasi ni watoto wake.
Na nyinyi Wakristo ni watoto wa. Kwa hivyo Ibrahimu hawahusu. Ibrahimu ni wa Waislamu, nyinyi bakini na Paulo. Kwani kuna shida?
Itoke wapi?
Mbona sisi hatuna shida? Wenu tumewaachia, tuachieni wetu. Mbona mnang'ang'ania? Hawa watu wanataka viboko sasa. Akasema kijana mdogo, nilimshangaa.
Alisema Wakristo, wafuasi wa Kristo ni Wakristo.
Wafuasi wa Kristo eti ni Wakristo. Nani aliyekwambia wafuasi wa Kristo? Kwanza Ukristo wenyewe umeanzia wapi? Piga ukurasa wa 10 baba.
Alafu akasema
Unakimbia kimbia kwenye Qur'ani. Mimi mwanzo nilikupatia taratibu, tukakwambia hebu tuonyeshe manabii ambao ni Wakristo. Ukasema kwamba Ukristo sio dini. Nikashukuru, kumbe hakuna dini ambayo inaitwa Ukristo. Jamani, vipi tena?
jamani, mic inakatakata bana. Aya, Wakristo jamani, hii shida ni nini lakini? Mbona wakati wa Mkristo haikati? Sasa ndio inakata. Wa Muislamu ikifika tu inakatakata. Sawa bana. Haya. Wakati mwingine waya haiharibiki, lakini sisi tukishika tu, mbona msemi katika jina la Yesu?
Soma baba.
Hiyo spika ifanye vizuri. Inaaminika kuwa Wakristo ni wafuasi wa Kristo,
Inaaminika, ndio. Inaaminika ya kwamba hata huyu anaamini ya kwamba Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Hata nyinyi mnaamini hivyo maskini, lakini
bi maana watu wa Kristo.
bi maana watu wa Kristo.
Hiyo ni imani tu, wala haifai kitu.
Hiyo ni imani tu ambayo mnajitungia, haifai chochote. Endelea.
Kwa uhakika,
Kwa uhakika ambayo ni jambo ambalo haina shaka, bila wasiwasi, Wakristo
bila wasiwasi, Wakristo kama neno moja haiko ndani ya Injili nne kabisa,
ndiyo hakuna katika Injili nne kabisa jina Wakristo.
ya Mathayo,
Endelea. Mathayo, Marko, Luka, huwezi kupata neno Ukristo zote.
Marko, Luka na Yohana. Ukristo
Ndio maana akakimbilia, sisi ni Wakristo, sio Ukristo.
alijua ni mjanja sana.
Yaani dini, ukiulizwa leo dini yako gani utasema Mkristo. Dini yako ni Ukristo. Mimi ndo Mkristo, dini ni Ukristo. Mimi ni Muislamu, dini ni Uislamu. Eti unaweza kukua Ukenya unashikanisha nchi na dini. Dini tofauti na nchi. Sisi ni kidogo kidogo, endelea.
Ukristo kama dini
Ukristo kama dini.
haikutajwa kabisa ndani ya Biblia nzima.
Endelea.
Mungu
Mungu
Yake wala Yesu hakunena kokote
Hakutaja kama dini yake chama wala Yesu hakunena kokote kuhusu Ukristo. Endelea.
kuwa Ukristo ndiyo njia
Kuwa hajanena kabisa Ukristo ni njia ambaye Yesu aliacha.
aliyoiacha.
Yesu aliacha Uislamu, hakuacha Ukristo. Endelea.
Yafaa basi
Yafaa nyinyi mjiulize
tujiulize Ukristo umetoka wapi?
umetoka wapi sasa Ukristo. Endelea.
Mtume Paulo ndiyo mwanzilishi wa vuguvugu la Ukristo
Mtume Paulo ndiyo mwanzilishi wa vuguvugu la Ukristo. Sabiri ndiyo alianzisha Antiokia 11:25 kitabu cha 11:25 Matendo.
hapo Antiokia akiwa na Barnaba.
Twende.
11:25 inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo. Safi.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndiyo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na watu wengi
Wakafanyeje? Ndiyo. Wakakusanyika pamoja na watu wengi.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza
Wanafunzi wapi? Mara ya kwanza wanafunzi wanaitwa Wakristo
hapo Antiokia.
Antiokia. Antiokia iko Europe, haiko Israeli kabisa.
Hata Yesu hajawahi kanyaga hapo.
Yesu Israeli wote Waislamu, Antiokia ilianzia huko, ndo mara ya kwanza.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ndio.
Hilo ni jina la kupanga.
Hii ni mambo ya kupanga tu, siasa. Endelea. Waliotumia ndio wa wapi?
Walitumia wapagani wa Antiokia
Kumbe makafiri ndio walikuwa wanatumia jina gani?
ya Wakristo
Na Dasha akachukua jina gani?
waliokuwa na wapagani, mpagani.
Kumbe Dasha ni nani? Kafiri khannas. Utoki hapo.
Ni Biblia, wacha tumpiganishe na Biblia leo.
Ni Biblia wanagombana Biblia yake.
Sisi tutamfundisha.
Maskini wa Mungu akasoma Qur'an 43:61.
Oh. Hapo kwanza nilikuwa nacheka, nilishangaa.
Mimi nikamshangaa, jamani, mbona mtu anajizika tu? Mbona unataka watu wakuone hujui hata Kiswahili? Soma hebu 43:61.
Ngapi? 43:61.
Ndio.
Wa innahu la ilmun lisaa.
Ehe.
Inasema hivi 43:61, 46
Naam. Ndio. 43:61.
43:61. Samahani mwalimu wangu, nishafika hapo. 61 inasema hakika 43:61, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Inasemaje? Ndio. Sikilizeni vizuri. Na ye Muhammad anasema na kwa kweli yeye Nabii Isa,
ni alama ya kiyama,
yani yeye ni alama ya kiyama kuwa kinakutukaribia. Endelea.
kuwa kinaanza kutukaribia.
Yani mkiona Yesu amerudi mnajua kwamba siku za mwisho zimekaribia. Endelea.
Koma tena, hiyo koma iko na full stop pamoja, ujue
Endelea. Ehe. Twende vitu.
msikifanyie shaka
Tunaambiwa hicho kiama tusifanyie shaka, tujue kuna kiama. Endelea. Na
na nifuateni.
hebu nikisema na nifuateni, maana yake mfuateni Yesu ama nifuateni?
Kiswahili tu.
Yaani hiyo kitu kidogo hujui. Oh, mfuate jamani.
Modo wa nyoba, modo wa nyoba, modo wa nyoba.
Yaani hata vitu vingine hata havina maana ndio nakuja kusomea watu. Akasema Nabii Muhammad katika Lulu wal Marjani anasema walladhi biyadihi walladhi nafsi biyadihi, akasema na hapa, sikiliza, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake kwamba Isa bin Maryam atashuka kwenu.
Walladhi nafsi biyadihi, alafu anaisoma nusu.
Akasema nafsi ya Muhammad iko kwa Isa. Jamani, hisi ni kichekesho. Mimi leo nikisema na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, Dasha atakuja kushika mic, maana yake nafsi yangu iko kwa Dasha. Kuna hata Kiswahili hujui jamani, na unashika kalamu. Muhammad anasema anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko anaapa ya kwamba kwa Mungu ambaye nafsi yake iko mikononi mwake kwamba bila shaka Yesu atarudi. Anawapa Waislamu uhakikisho, anawaapia kwamba Yesu atarudi, sio kwamba mimi Yesu nafsi yangu iko kwa mikono ya Muhammad. Muda wangu umekwisha, nafikiri nitarudi tena katika muda wa maswali. Kijana mdogo, acha tumpapase papase tu, alafu tunarudi tena. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, sawa kabisa. Basi vile vile katika awamu hiyo ya pili tunaona vitu vipya vipya vinaendelea kuja na bado watu wanaendelea kuzama kwenye elimu. Tunashukuru kwa utulivu ambao ulioko. Naomba dakika hizi 10 vile vile niwe ni mwenye kumkabidhi mwalimu wa Kikristo awe ni mwenye kuja kusafisha mazingira Dakika 10. Karibu sana, dakika 10 kwa ajili ya kuweka sawa mambo haya.
Haya, sawa kabisa. Yariti, nafikiri ya kwamba ujifunze kusikiliza. Naomba kwanza nianzie mahali ambapo ulianza. Ulianzia kusema ya kwamba nyinyi Waislamu mnawajali wanawake. Yaani ni kana kwamba sisi hatujali wanawake. Sasa mimi naomba nitoe hadithi sahihi ya Mtume ambaye nyinyi Waislamu hamujali wanawake. Alafu wewe ukija utoe andiko kwa Biblia, Wakristo hawajali wanawake. Una Bulughul Marami?
Niko nayo, niko hapo mwalimu.
Nipe ukurasa wa 105. Inasemaje?
Sala ya mtu Muislamu
Sala ya mtu Muislamu
inakatwa na vitu hivi
inakatwa na vitu hivi
inapokuwa mbele yake.
mbele ya Muislamu akisali mbele yake.
Hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene, mwanamke, punda na umbwa mweusi.
Twende twende, mwanamke, punda. Sasa wakati mnafananisha wanawake na punda na umbwa, mnawajalije sasa? Kuja pinga hiyo. Mimi nimekupa hadithi ya kwamba sala ya mwanaume Muislamu inakatwa mbele yake ikiwa umbwa, punda au mwanamke. Hiyo sala imeharibika. Kwa Wakristo je, wanawake wanawekwa wapi? Galatia 3:18. 28. Galatia 3:28.
Inasema 3:28, kitabu ni cha Wagalatia.
Ndio. Twende.
Biblia inasema hivi:
Inasemaje?